Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. E bwana, ni ile time ya kuweza kupata news juu ya new news zile tu ambazo zinazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Iko poa sana. Mimi ndo African Ruben, lakini pia mnapenda kunitega Kenny the Conscious, mkaamua zaidi basi kuniongezea the king of social media. Kama nsiwe na mengi sana hivi katika ile hapa hivi, lakini pia all in all tunazidi kujienjoy kwa wale wanawake wote ambao mmeweza kutuletea watoto duniani, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema ya kwamba jazeni muweze kuujaza ulimwengu, si ndio? Lakini vile vile pia wale mama vijacho, I mean ya kwamba wale ambao tayari mko na watoto katika matumbo ya kwenu, mimi nikasema ya kwamba hongereni sana kwa hatua nzuri mlioipiga, na vile vile soon mtakuja kutuletea watoto wetu wazuri kabisa. Huenda wakawa ni marais ambao wako katika matumbo ya kwenu au viongozi wakubwa wakubwa wa serikali. Iko poa sana, si ndio? Lakini sasa wanakuambia kwamba ile process ya kuweza kubeba ile mimba katika tumbo la kwako mpaka ile siku ambayo unakwenda kujifungua ni mchakato, na pia vile vile ni kipengele, kwa sababu inakubidi uweze kufuata zile protocol zote ambazo zinazohusu mimba kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo utakapoenda kujifungua. Kama sikosei, ni miezi 9 ndo mimba inakaa tumboni, na mwisho wa siku unakuja kumleta mtoto duniani. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kuna yale malezi ya kuanzia mtoto na siku moja mpaka pale ambapo mtoto anapofikisha miaka 18. Tabia na kila kitu ndo kitu ambacho utakuwa unamtengenezea. Kuanzia miaka 18 mtoto anakuwa sasa tayari anaingia katika umri wa utu uzima kwa ajili tu ya kuweza na yeye kutengeneza familia ya kwake. Iko poa sana, si ndio? Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatoka kwa celebrity, nikasema tu ya kwamba labda nijifunze niweze kuona ya kwamba kwa sisi watu ambao tunawaangalia wale ambao wapo katika ustaa fulani alafu wanakuwa na ujauzito, ni vitu gani ambavyo inabidi waweze kuvifanya. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa kujifungua mtoto ambaye kama ana uenda wazimu fulani, kama anakuwa ana utaira fulani, lakini bila tu kujua kwamba ni vile vitu ambavyo ulifanya kipindi ambacho una mimba ndio vimepelekea kitu kama hicho hapo hivi. Unywaji wa pombe kupita kiasi, lakini matumizi pia ya sigara yanaweza pia kafanya hata mimba ikaweza kuharibika kule tumboni. So kwa hichi ambacho nimeweza kukidrop hapa mbele yako this time around kina relate na hii habari ambayo nakwenda kukupa pia. Tanasha The Donna ni mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye pia yuko naye kwa sasa, lakini vile vile ni mwanamke ambaye ana ujauzito wa kwake Diamond Platnumz. So anytime anakwenda kutuletea mtoto mwingine duniani, au sio? Anatuletea star mwingine katika ulimwengu huu hapa hivi. Sio kesho la sio deni, kwa sababu wanasema ya kwamba watoto ni malaika, si ndio? Lakini mwisho wa siku kwa hichi ambacho anakifanya kinakwenda kuharibu kabisa ujauzito wake ule ambao aloko nao. Kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika mitandao mingi sana ya kijamii, nikaona ya kwamba hii haiwezi kwenda hivi hivi, kwa sababu watu wamekuwa wakiongea masuala mengi sana, vile vile pia comments zimekuwa ni nyingi kwa hichi ambacho pia kimetokea, na vile vile sijaweza kumsikia Diamond Platnumz kama ameweza kuongelea hicho katika namna moja pia ama nyingine, kwa sababu tu ni hali kama ya hatari hivi ambayo pia imeweza kutokea. Kabla sijaingia sana humo ndani, ni kwamba kuna sehemu tumeweza kumkuta Tanasha The Donna akiwa anafanya vitu ambavyo kiukweli havipendezi. First of all, alikuwa katika matumizi fulani hivi ya alcohol, lakini pia zaidi ya yote anatumia sigara, anavuta sigara. So hii kiafya yani haijakaa poa sana, kiafya haijakaa poa sana, na vile vile nikaona kwamba inakwenda kudhuru kile kiumbe ambacho kiko tumboni. Nikaamua kumtafuta daktari yule ambaye anaweza kuninyoshea pia maelezo inakuwaje kwa mwanamke mwenye ujauzito tumboni alafu mwisho wa siku anatumia pombe, anatumia sigara. Lakini kwa mujibu wa Dr. Jonathan Limo ambaye anapatikana katika hospitali ya KCMC, aliweza kunyosha maelezo kwa sababu ipo kitengo cha hodi ya wazazi na kusema sio kwamba mwanamke yeyote ambaye anakuwa ni mjamzito alafu anatumia pombe, vile vile pia anakuwa anatumia sigara kwa wingi, kitu ambacho kinaweza kumkuta ni kwamba yule mtoto atakuwa na matatizo, atamuaffect pia katika swala zima la kisaikolojia, kwa sababu tu ya kwamba unavyotumia vile vimelea ambavyo unatumia kama vile kwenye pombe, kuna alkoholi fulani ambazo anazipata mtoto, kwa sababu tunajua tu ya kwamba yule mtoto anategemea chakula kikubwa sana kupitia mama yake, aidha ni kwa mzunguko ule wa damu ambao anakuwa anamlisha mwanae kule tumboni pindi anapokula na kunywa vitu ambavyo anavipata, au baada ya kujifungua maziwa anayomnyonyesha ni yanatokana na kile ambacho anakitumia pia. So mwisho wa siku ikaweza kuhappen na vile vile kuweza kuonyesha tu ya kwamba ni swala fulani hivi ambalo hajakaa fresh zaidi, lakini vile vile pia akasema kwamba inaweza pia ikamuaffect katika akili za kwake, kwa maana kama mtoto hivi anakuwa yani akili zake hazijakaa vizuri, ukaona kama vile yuko abnormal, yani hajakuwa yani katika ule mtiririko wa watu wengi ambao wanaopaswa kuweza kuwa, kwa sababu chakula kikuu cha mtoto mpaka pale ambapo anapoweza kuja kula ni maziwa, na maziwa yanachanganya vitu vingi ambavyo mama anakuwa anavinywa na kuvitumia na kuvivuta pia. Ya, ndo kitu ambacho so nikaona tu ya kwamba hii hapa kama imekaa ijakaa poa sana hivi kwa sababu ya hichi ambacho anachokifanya huyu mwadashosti wa kuitwa Tanasha the Don, au sio? Tunataka tupate ulimwengu fulani hivi wa watoto ambao wako vizuri, alafu ni familia za mastaa. Mi kama nisiona mengi sana hivi, just drop comment yako hapo down, alafu mwisho wa siku pia niambie lolote. My name is African Ruben Kenny the Conscious, pia the king of social media, au sio? One more can I say, mi nikasema tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time and this time around inabidi niweze ku signing out. I'm signing out your bye.